Yantadhir wama badalu tabdila. Nini wama badalu tabdila? Sababu kuna wengine uahidi wakaona mambo yamewazonga wakabadilika, wakaona hapa. Nasema Sheikh Bishir Yudhkar, alikuwepo tajiri mmoja akahudhuria mhadhara wa darsa ya zaka. Sheikh anapiga viboko, walladhina yaknizuna adh-dhahaba wal-fidda wala yunfiqunaha fi sabilillah fabashshirhum bi'adhabin alim. Tajiri anasema miaka 10 sijatoa zaka, matatizo. Yauma yuhma alayha fi nari jahannam fatukwa biha jibahum wa junubuhum wa dhuhuruhum dhuqu ma kanastum li anf hadha ma kanastum li anfusikum fadhuqu. Tajiri anasema yeye itakuwa taabani. Akamwita chief accountant wake, unasikia habari hizo? Miaka mingapi hatujatoa zaka? Miaka mingi. Sheikh akasema una deni lazima ulipe miaka yote ambayo hujatoa zaka. Akamwambia hebu piga hesabu, tunadaiwa ngapi? Chief accountant akapiga hesabu, akapiga hesabu, akapiga, akamwambia bosi, mamilioni ya fedha. Mara akamtajia tunatakiwa tutoe bilioni 5, 6, 7. Alipozikamata hivi akasema inshallah mwakani tutatoa. Kaahirisha pale pale mapesa yote haya zaka. Wama badalu tabdila. Ndio maana Mungu anasema hawabadiliki. Hizi zote hizi ziende kwa watu tu eti zaka. Mwakani inshallah, mwakani. Angalia watu ambao walitoa ahadi hata kama ni roho zao. Inna Allaha ashtara min almu'minina anfusahum wa amwalahum bi anna lahumul janna. Wameuza roho zao kwa ajili ya kuinunua pepo. Hata kama ile ahadi yao ni roho kutoka, watataka waitekeleze hivyo hivyo maadamu wamemwahidi nani? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Itizame ile picha nyingine ambayo Mwenyezi Mungu anawasifu wenye kutekeleza ahadi zao. Yufuna bin-nadri wa yakhafuna yawman kana sharruhu mustatira. Yufuna alwafa, wanatekeleza nadhiri ameweka, lazima atatekeleza kwa sababu anajua Mungu ananidai. Wa yakhafuna yawman kana sharruhu mustatira wa yut'imuna at'ama ala hubbihi miskinan wa yatiman wa asira. Kisha wanasemaje? Innama nut'imukum liwajhi llah la nuridu minkum jazaan wala shukura. Sisi tunakulisheni kwa sababu tunataka radhi za Mungu, hatutaki shukrani kutoka. Ukishukuru tena usishukuru mwenyewe tu, lakini sisi kwa hakika tunataka radhi za Mwenyezi Mungu. Wafaa tunafanya yufuna binna. Basi minal mu'minina rijalun sadaqu ma ahadu Allah alayhi, wamesadikisha yale waliomuahidi Mwenyezi Mungu. Faminhum man qada nahba, wapo ambao wamemaliza wakati wao wameshaondoka. Wa minhum man yantadhir, wapo wengine wanasubiri. Wama badalu tabdila. Picha hii ibadilishe kidogo upande mwingine utaona. Wa minhum man ahada Allah la in atana min fadlihi lanasaddaqanna wa lanakunanna min as-salihin. Na wapo miongoni mwao hao wanafiki waliomwahidi Mungu. Wapo wanafiki walimwahidi Mungu, kwa maana yeyote ambaye ameahidi Mungu alafu asitekeleze anaingia katika wa minhum man ahada Allah la in atana min fadli. Mungu akitupa fadla zake, na fadla ni pesa, fadla ni mali. Fa idha qudiyat as-salatu fantashiru fil ardi wabtaghu min fadlillah, ni riziki, tafuteni riziki. Basi wapo walimwahidi Mungu, Mungu mimi nikipata hii Madina yote nitailisha mimi, nitafanya hivi, nitatoa zaka, nitajenga misikiti, nitachimba visima, nitajenga hospitali. Waliahidi hao, Mungu ameandika ahadi zao. La in atana min fadli lanasaddaqanna, katoa taukidat, lam ya taukid na nuni mwisho ya taukid, lanasaddaqanna wala nakunanna. Haya yote ya nini? Wewe mnafiki anayezungumza. Lakini Mungu akawa falamma atahum min fadli bakhilu bi, wakawa na ubakhili. Na ubakhili ni ugonjwa. Ayu da'in adwa min albukhli, ni ugonjwa gani ulikosa tiba kama ubakhili? Ni ugonjwa gani hauna dawa kama ubakhili? Yule wa mabukhalai wa Iraq mmoja alikuwa hata chakula anapokula anafunga milango. Siku hiyo anamwambia mtumwa wake, hati ta'am, ama hati ta'am wa aghliq albab, lete chakula alafu funga mlango, lete sahani alafu funga mlango.
Mtumwa wake akamwambia, ya sayyidi, hadha khata, bosi wangu umekosea katika kuzungumza. Nimekosea nini? Nasema sema aghliqi albab wa hati at'am, sema hivyo, funga mlango, lete chakula. Kumbe na yule mtumwa naye anakitaka hicho chakula. Sasa yule anamwambia lete chakula, funga mlango, maana yake alafu ale peke yake. Sasa mtumwa wake anamwambia sahihi, useme funga mlango. Sasa akifunga kwanza chakula kitakujaje? Atakula yeye. Walikuwa wanajulikana kwa ubakhili. Hasa mwingine anasema nimeshuka katika nyumba ya bakhili mmoja, na njaa, nataka kula lakini hanikaribishi. Nikaona nimtajie kidogo habari nzuri nzuri, pengine ataniambia basi karibu njoo. Nikamwambia marartu bi ahli baitika, nimepita nyumbani kwako. Akapiga tonge, ananiambia kadhalika kana tariquk, njia yako ndio hiyo hiyo ulikuwa umepita, tusija kutuma mimi. Anapiga tonge. Anasema raaitu mraatak, nimemuona na mkeo, hiya hubla, ana mimba ujauzito. Akamwambia satalidu yauman, mjamzito atazaa siku moja lazima, una haja kuniambia habari hizo. Akamwambia laqad anjabat, ameshazaa. Akasema la budda laha min dhalik, lazima mwenye mimba ataizaa. Tuliona nani miaka 5 anakaa na mimba, anapiga tonge tu. Anamwambia mata ahadu tiflaini, mtoto mmoja kafa. Yule bwana alipoambiwa kufa hakushtuka, akapiga tonge lingine, kisha akamtizama akamwambia ma kana ala ummihima liturdi athnaini, asingeweza mama yao kuwanyonyesha watoto wawili, bora mmoja alivyokufa. Tonge mtu ubakhili, mpaka yule bwana anashangaa, kila akiongeza lengine yule bwana anampa lengine. Akamwambia wamata al-akhar, hata mwingine naye amekufa. Watoto wote wawili wamekufa. Anaona yeye watoto wote wamekufa. Akamwambia hazan, akamwambia ma kana liyabqa ba'da akhi, kamfuata ndugu yake akhera, asingeweza kuishi peke yake. Tonge mtu. Kisha anamwambiaje wamatatil hata mama yao kafa, mkeo kafa, hushutuki. Anasema hazanan ala waladaiha, kawa na huzuni kubwa watoto wake, ndio maana naye amekufa. Wallahi la dhuqtaha ya arabi, huonji chakula changu nakuapia ewe bedui. Anaapa. Naogopa tusiwe miongoni mwa Waislamu mabakhili kama huyu bwana. Ramadhani unaingia chumbani na mkeo, mnatia funguo pole pole, mnaanza kula. Weka nje, Waislamu walikuwa wanapita njia wakaribishe, japokuwa siku hizi misamiati inasema karibu ni ada tu, sio kwamba ukisikia uje tu, maanake watu mpaka wanafika hadhi hiyo. Yule bwana yule usimwambie karibu, ukimwambia anakuja kweli. Rubi, sasa afanyeje? Mshamwambia karibu. Ugonjwa mkubwa tuliokuwa nao leo, ugonjwa wa ubakhili. Tembeleeni watu wakubwa wakubwa, matajiri. Ugonjwa mkubwa leo tuliokuwa nao, ubakhili. Ubakhili. Basi huyu mtu aliruzukiwa alichokitaka Mungu amruzuku. Falamma atahumullahu min fadli bakhilu bi, wakafanya ubakhili. Tena Mwenyezi Mungu hakuacha hivi hivi, anasema faaqabahum nifaqan fi qulubihim ila yaumi yalqauna, akawapiga mihuri ya unafiki katika nyoyo zao mpaka siku atakapokutana na Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla. Kapigwa mihuri kwa sababu gani? Kwa sababu ya ubakhili wao, na walimuahidi Mungu mambo ambayo baadaye hawakutaka kuyatekeleza. Kwa hiyo tizama, ndugu yangu Muislamu, kuna mambo umemwahidi Mungu mpaka leo hujayafanya. Ujue kama picha hii inakuchukua, na ukiyatekeleza ulomwahidi Mwenyezi Mungu, picha ile ya kwanza itakuchukua na ujira wako utakuwa mkubwa. Na vipi tumtekelezee Mtume sala sallam mambo yake na tusisahau mazuri aliyotufanyia? Kuangalia mwenendo wa Bwana Mtume, kushikamana na sunna zake, sera zake, kufahamisha Mtume maheri aliyokuwa anatufahamisha. Hivi tutakuwa tunamuenzi Bwana Mtume, kuchukua tabia zake, kaifa kana khuluqu, tunamuenzi Bwana Mtume, na yale aliyoyaacha yote akawa anatamani kuyafanya, sisi tukawa tunayafanya. Abu Bakri siku moja alipokufa Mtume alitangaza, kaambia Waislamu, man kana lahu inda rasulillahi dainun falyatina, yeyote ambaye alikuwa anamdai Mtume na aje. Jabir ibn Abdullah akenda, watu wakashangaa, Jabir unamdai Mtume? Akasema Abubakar siku moja, kunna namshi maa rasulillah, ilikuwa tunatembea mimi pamoja na Mtume. Akaniambia, ya Jabir, lau jaa malu lbahrain, Jabiri, kama pesa kutoka Bahareni zitakuja, laqasamtuhu laka, nitakugawia, wa a'taituka kadha wa kadha wa kadha, alafu nikupe kadha na kadha na kadha. Mtume aliniambia hivyo, akaishi, mali haikuja mpaka alipokufa Mtume, mali haikuja. Kwa hiyo hii Mtume aliniahidi, na lao ingekuwa imefika mali angenipa, lakini Mtume kaondoka. Kwa hiyo wewe umetaja wanaokuma wanamdai Mtume, wewe wakufuate, nimekuja. Akasema kweli, njoo. Kafungua kapu limejaa dirham, akamwambia chukua wewe Jabir, piga mbizi mikono yako. Kachukua, akahesabu dirham, kapata 500. Jabir akaondoka, furaha imemjaa. Na Jabir aliachiwa watoto zaidi ya 7 wa kike ya wale ndugu zake kutoka kwa babake aliyekufa katika vita vya Uhud. Akamwambia njoo, unaenda wapi? Akamwambia si ushanipa? Akamwambia la, Mtume alisema la a'taituka kadha wa kadha wa kadha, khudh mithlaiha, chukua tena mara mbili ya hilo ulochukua, kwa sababu kuchunga ile neno la Mtume kadha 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 mara tatu. Mtume alisema Mtume alisema mara tatu, basi chukua mara tatu. Jabir akachukua 500 nyingine, 500 mbili, akaondoka na 1500 pale pale. Nini pupa ya kutekeleza aliyoahidi Mtume, hata yale maneno kadha kadha kadha. Sahaba walikuwa hivyo. Sahaba alikuwa anamsikia Mtume juu ya mimbar anasema ijlis, wale watu wenye kukata shingo, watu kukata shingo manake kuja kuchelewa Ijumaa alafu kataka safu ya mbele wakati wa Ijumaa. Basi Mtume anamwambia ijlis, kaa. Kuna mmoja yuko nje huko kakaa yeye tena, kakaa pale pale mpaka Mtume amemaliza kuhutubia. Anasema wewe umekalishwa na nini hapa? Hiyo kauli hujaisikia ijlis? Nani ameitoa? Mtume. Sijelana ikanishukia kukhalifu amri ya Mtume. Najuaje mimi kama naambiwa mimi usiambiwe mimi, lakini nimesikia ijlis fajalastu. Basi kadha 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 mara tatu, chukua Jabir. Akachukua Jabir. Mfano huu ni mfano wa kumwenzi Mtume, adamu nisyani aljamil. Sayyiduna Umar ibn al-Khattab alisikia kwamba katika historia Mtume alipokuwa anatoka Maka kwenda Madina alifuatwa na Mwarabu mmoja anaitwa Suraqa ibn Malik. Mtume akamwambia Suraqa, irji, rudi, wakaanna aswirata Kisra baina yadaika, unaona bangili za Kisra umezihodhi wewe, rudi utazipata bangili za Kisra za dhahabu, maanake mali za Kisra utakuwa nazo wewe. Kisra imperatori ilikuwa kubwa wakati huo, powerful country ambayo, powerful daula ambayo wakati huo inaongozwa na wa Kisra. Mtume anasema zile ngawira, bangili zao, dhahabu zao utazipata wewe, nenda zako, usiwe na tamaa ya ngamia wawili watatu hao. Basi Suraka akarudi, anaishi Suraka anasilimu. Imepita miaka zaidi ya 15 mpaka Umar ibn al-Khattab alipotawala, alipokuwa amiri khalifa, ikawa Madain imevunjwa, iftutiha almadain, watu wakafungua mji huu ukawa dola ya Kiislamu. Kisra akapigwa vita, ngawira zikachukuliwa zikaletwa Madina. Watu wamesahau mambo yaliyotokea kati ya Saidina Muhammad na Suraqa ibn Malik. Zikaletwa bangili za Kisra. Omar akazishika, machozi yakamtoka, akafikiria Mtume alivyozisema bangili zile. Akauliza, aina Suraka, yuko wapi Suraka ibn Malik? Akamwambia huyu hapa. Suraka, unakumbuka Mtume alikwambia nini? Mwenyewe kasahau, lakini anamkumbusha Mtume alisema bangili za Kisra zitakuwa mikononi mwako, hizi hapa zichukue kama alivyoahidi Mtume sallallahu alaihi wasallam. Miaka imepita, bado wanayo tu katika akili zao kwa kumuenzi Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yazid ibn Sakan katika vita, Mtume anauliza man yarudduhum anni walahu aljanna, ni nani atawarudisha nyuma hawa makafiri atapata pepo? Anasema ana ya Rasulullah, mimi niko tayari. Akawapiga vita mpaka wakawa mbali na Mtume, mpaka akapigwa upanga, anfasuhul akhira zikaanza kutoka, Waislamu wakambeba. Mtume akasema mwekeni katika magoti yangu, akalazwa katika magoti ya Bwana Mtume. Mtume akanyanyua mikono mbinguni akasema Allahumma inni ushhidu anna Yazid ibn Sakan qad waffa, ya Rabbi, nashuhudia kwamba huyu ametekeleza wafa, alwafa. Na sayyidul awfiya ni Bwana Mtume Muhammad. Ya man lahu al-akhlaqu ma tahwa al-ula minha wama yataashaqu al-kubara.
Zanatka fil khuluqil azim shamailun yughra bihinna wa yula'u al-kurama'u walau anna al-insana takhayyara millatan makhtara illa dinaka al-fuqara'u. Almuslihuna asabi'un jumi'at yada hiya anta bal anta al-yadu al-bayda'u. Fa idha khatau waffaytahu fajami'u ahdika dhimmatun wa wafa'u. Wa idha ghadabta fa innama hiya ghadbatun lilhaqqi la dhighnun wala shahna'u. Ya man lahu 'izzu ash-shafa'ati wahdahu wa huwa al-munazzahu ma lahu shufa'a'u. Arshu al-qiyamati anta tahta liwaihi wal hawdu anta hiyalahu as-saqa'u. Idha ataita al-ahda, ukitoa ahadi ewe Muhammad, au wafaitahu, au ukitekeleza, fajami'u ahdika dhimmatun wa wafa'u, ahadi zako zote. Na huyu ni Shauqi, Ahmad Shauqi, ambaye siku moja aliona makala katika gazeti kati yake na Hafidh Ibrahim, akasema Muhammad Hassanin Heikal ameandika Shauqi wa Hafidh, yani washairi wetu wakubwa Shauqi na Hafidh. Shauqi akaona mimi mshairi mkubwa, naye kwa sambamba na Shauqi na Hafidh Ibrahim, na wapo watu wanakuwa ni simba, lakini wakiwekwa pamoja na chui wanaona sio saizi yangu huyu, au mimi wanaweza kusema mimi fulani heavyweight mnanipa huyu. Ndio Shauqi alipowekwa na Hafidh Ibrahim akasema alam tara anna as-sayfa yanqusu qadruhu in qila hadha as-sayfu khairun min al-asa. Anasema hamuoni kama upanga unaondoka heshima yake unapoambiwa huu upanga ni bora kuliko bakora? Hamuoni mtu eti anautangazia upanga ulivyokuwa mkali kuliko bakora? Kweli upanga una haja ya sifa mbele ya bakora? Ndo Shauqi ni upanga, Hafidh Ibrahim ni bakora. Na Hafidh Ibrahim akasemaje? Auda'tu lilinsani walkalbi wadi'atan fadayya alinsanu walkalbu hafidh, nimeweka amana ailinde mbwa na binadamu, binadamu akaitupa amana, mbwa akailinda. Hafidh kajitaja Hafidh Ibrahim, walkalbu hafidh, na mbwa akailinda amana. Ndio washairi wetu ambao leo tunajidai na wao walivyomsifu Bwana Mtume. Anasema idha a'taita al-ahda au wafaitahu fajami'u ahdika dhimmatun wa wafa'u. Ndio ahadi za Bwana Mtume. Alwafa'u ma'a an-nas, kutekeleza yale ambayo umeahidiana na watu. Allah anasema wa aufu bil ahdi innal ahda kana mas'ula, tekelezeni ahadi kati yenu na msisahau mazuri mnayotendeana, kwa sababu itaulizwa siku ya Kiyama. Inna sam'a wal basara wal fuad kullu ulaika kana anhu mas'ula, yataulizwa haya siku ya Kiyama, ilikuwaje kati yako wewe na watu? Na hakuna watu leo ambao hawana ahadi kama Waislamu. Hakuna watu ambao wana maneno makubwa waliofundishwa juu ya ahadi kama Waislamu, na ndio wenye kuzitupa. Kuna baadhi ya nchi wanasema ukimwita mtu Mswahili anakupiga vita. Mimi mara ya kwanza kwenda Burundi, wakasema Burundi ukiitwa Mswahili pigana, kwa sababu Mswahili wanasema muongo, mwizi, sifa zote. Unaniita mimi Mswahili wewe? Unaniita mimi Mswahili? Kwa maana gani? Wameona kwamba ndio sifa zote ambazo hazistahiki zinao Waswahili. Mazingira mengine wanajijengea watu wenyewe. Hakuna watu ambao ni wastaarabu kama sisi, lakini akhlaq zikipotea watu wanaondosha ustaarabu wao. Nitakuja siji naahidi kutekeleza ahadi zako. Innama al-umamu al-akhlaqu ma baqiyat fa in humu dhahabat akhlaquhum dhahabu. Watu ni akhlaq, zikiondoka akhlaq nao wanaondoka. Ahadi kati yako wewe na watu, utekeleze yale yote ambayo umeahidi kwa watu, ukipata fursa ya kuyatekeleza hayo. Alwafau ma'a man ahsana ilaik, utekelezaji wa ahadi na kutosahau mazuri ya aliyekutendea mazuri, hata kama ni kafiri.
Bwana Mtume alifanyiwa mazuri na kafiri mmoja anaitwa Abul Bukhturi ibn Hisham. Walipokaa katika pango muda wa miaka 3, hawauziwi, hawanunuliwi, chakula hawapewi, mpaka watu wakala majani ya mti. Abul Bukhturi ibn Hisham akachukua ngamia usiku usiku, amemjaza chakula, na yeye ni kafiri, anamtafuta Muhammad, anamwambia chakula hicho chukua Muhammad, hawa nadhani nitashirikiana nao, nikuoneni wenzangu mnakufa njaa hivi hivi, haiwezekani. Chakula kula, ngano nampa, tende nampa, samli nampa. Unadhani Mtume atasahau khairi hii hata kama imetoka kwa kafiri? Siku ya pili hivyo hivyo anamtafuta Muhammad na ngamia wake anampa. Simama, Mtume alitangaza, man adraka Abal Bukhturi ibn Hisham fala yaqatiluhu, akimuona mtu Abul Bukhturi ibn Hisham asimpige vita, asimuue. Akabainisha kwa nini, innahu kana maana fi Makkah wa lahu mawaqifu kadha wa kadha wa kadha, tulikuwa naye katika pango kule, alituonyesha mwendo huu na huu na huu, kwa hiyo mtu asimguse. Waislamu wakawa wanapigana vita, wakimwona Abul Bukhturi wanamkwepa. Yuko vitani, yuko upande wa makafiri, kusilimu sitaki, lakini na chakula nakupa Muhammad. Mtume akachukua upande ule, wako vitani na Waislamu, yeye anawapiga Waislamu, Waislamu wanamkwepa mpaka anashangaa, mbona hawanipigi hawa? Anauliza yule mwenye kupigana, we mbona unipigi mimi? Anambia laqad nahana Rasulullah, Mtume ametukataza tukupige wewe. Mimi? Nikamwambia ndio, kwa sababu ya mambo kadha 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 kadha. Asema basi na huyu ndugu yangu msimpige, mwacheni. Ukamwambia la, Mtume katuambia wewe, hajatuambia yoyote mwingine, wewe peke yako tu, na nataka na yeye wengine wasipigwe. Asema basi na mimi nitakupigeni. Nikamwambia wewe tupige, kisi hatukupigi vita. Wakanyanyua upanga, ikawa anampiga yule alikuwa anamkwepa. Basi mpaka upanga umefika katika shingo yake Muislamu, akanyanyua upanga akampiga kisu, akampiga panga Abul Bukhturi akamuua. Lakini akaja kwa Mtume anamwambia, ya Rasulullah, nimekhalifu amri yako. Nini umesema tusimuue Abul Bukhturi? Mimi nimemuua. Akamwambia ilikuwaje? Akamwambia walaula annahu kada yaktuluni lama qataltuhu, na ingelikuwa yeye hakuwa karibu kuniua nisingemuua, lakini alikuwa ananiua mimi ya Rasulullah, imebidi nimuue yeye. Akamwambia Mungu atakusamehe. Lakini aliona ihsani Mtume, aliona maarufu, akawa ni mwenye kuyalinda yale, asiwe ni wenye kuwa mtovu wa shukrani. Adamu nisyani aljamil, kutosahau mazuri. Ma man ahsana ilaik, kuna watu wamefanya ihsani kubwa kwako wewe. Unawajua nani hao? Waalimu wako, mashehe zako. Imam Shafi, Imam Ahmad ibn Hanbal anasema kuntu, wanasema ma numtu lailatan illa wa ana astaghfiru lishafi'i, sijalala usiku wowote isipokuwa nilikuwa nikimwombea msamaha Imam Shafi kila usiku, kwa sababu Imam Ahmad ibn Hanbal alivyopata elimu mwanzo, alipokwenda Maka alimwona Imam Shafi katika zawia, katika kursi yake anatoa elimu. Kenda yeye na Yahya ibn Ma'in wamekaa pale, watu wengine wanazungumza, anambia nyamazeni, likikupiteni neno kwa huyu mtu naogopa msilipate tena mpaka siku ya Kiyama. Basi anamwombea dua kila usiku. Bali Imam Abi Hanifa alikuwa anasema kuntu ad'u li Hammada, nilikuwa nikimwombea dua mwalimu wangu Hammada kabla an ad'u liwalidayya, kabla sijawaombea dua wazazi wangu wawili. Anamwombea dua mwalimu wake kabla ya wazazi wake wawili. Bali wanafunzi wa Ahmad ibn Hanbal walikuwa wanapinga, wanafunzi wa Abu Hanifa walikuwa hawanyoshi mguu. Mmoja alikuwa hataki kunyosha mguu upande wa nyumba ambayo mwalimu wake ni nyumbani kwake huko, na baina yake na baina ya mwalimu wake nyumbani kwake mitaa 7 unapita, lakini kunyosha mguu upande huo alikuwa haridhiki. Kwa sababu ya nini? Adamu nisyani aljamil, mazuri aliyotendewa na mwalimu wake. Wewe hujawahi kutusikia sisi tunapita misikitini tukiwatukana mashehe waliotusomesha, tukiwatukana walimu waliotupa elimu? Kama wana machafu, wana mabaya yao, Mungu ndo atatawala malipo yao. Sisi tunawaombea msamaha kwa Mwenyezi Mungu, sio tunapita tunawakashifu. Ali ibn Abi Talib anasema man allamani harfan sirtu lahu abdan, atakayenisomesha herufi moja mie mtumwa wake.
Inshaa baani wa inshaa a'taqani, akipenda ataniuza, akipenda atanitoa huru. Amenisomesha alif. Wamekupa mambo makubwa. Almuallim, qum lilmuallimi wafihi tabjila kada almuallimu an yakuna rasula. Mwalimu anakurubia daraja ya utume kwa sababu ni mrithi wa Bwana Mtume Muhammad. Sasa mpe yale yaliokuwa mazuri yote, mrudishie kwa kutosahau uzuri. Lakini leo katika watu waliosahauliwa hasa walimu. Akionekana mwalimu hali yake nzuri, anavaa koti zuri, huyu si mcha Mungu, huyu dunia huyu. Anaendesha gari, anasema huyu hayumo kabisa. Ana nyumba nzuri, anasema huyu kazi yake kuiba tu. Mpaka mwalimu aonekane ana kanzu ina viraka viraka vimelenga katika makalio yake, akisalisha watu, watu wanatizama yale maraka mawili. Akitoka nje viatu vyake kimoja cha buluu kimoja cha grini, ndivyo anavyovaa, vimekatika huku nyuma kwa sababu ya mwendo anaokwenda mrefu. Ndio mwalimu bora huyu, mcha Mungu huyu barabara, huyu barabara. Kofia yake imetoboka hapa, kichwa chote imestiriwa tu hivi kaikunja, lakini kama ataitoa hivi hapa pote pako wazi. Huyu barabara, huyu barabara. Walimu, hata walimu wa skuli, hata walimu wa madrasa, walimu wao ndio wamewekwa nafasi ya mwisho. Wakati huwi mtu yoyote kabla hujapita kwa mwalimu wewe. Imam Shafi anasema ukienda mahali hakuna watu wawili, hama. Hamna mwalimu, hamna daktari. Ukienda mahali hakuna watu wawili hawa, hama, tafuta mji mwingine, kwa sababu ni muhimu sana uwapate hawa. Mwalimu anausafisha moyo wako, anaielewa roho yako, na daktari anautibu mwili wako. Watu muhimu. Basi waliokufanyia ihsani walimu wako na wazazi wako usiwasahau. Leo kuna watu wanawabeza mpaka wazazi wao, wanaona haya kuwa introduce mbele ya watu. Amekuwa profesa na ma PhD, amekuwa doktor na majisteri zake. Huyu ndo baba yangu au mama yangu, meno yametoka yote. Unauliza nani huyo? Buda mmoja hapa jirani kidogo kaja kututembelea. Kumbe mamake hataki kusema mbele ya watu. Kwa sababu gani? Anaona atatiwa, wewe ndo umezaliwa na kibaba hichi au kimama hiki, inaonekana upuuzi. Na katika safari ya mwisho ya wafaa, ma man qabaltahum fi rihlatika al-umuriyya, wale wote ulokabiliana nao, kama ulikuwa unasafiri kiti hichi yuko mtu akakufanyia wema, usimsahau. Unasafiri na mtu katika safari yako akafanya wema, usimsahau, mlipe wema wake. Ulikuwa madrasa na wanafunzi wenzako, classmate wako, usiwasahau. Wafanyikazi wenzako, usiwasahau wema wao. Hizi zote ni tabia ambazo leo zimekuwa mwiko, hatutaki kuzichukua Waislamu, wakati Mtume alikuwa hazisahau abadan. Na mtu muhimu ambaye usimsahau, mke wako nyumbani au mume wako, kama we ni mwanamke, usisahau mazuri yake. Kuna kisa tarifa kimetokea wakati wa Saidna Umar. Alikuja bwana mmoja, kwa sababu mkewe kanyanyua sauti nyumbani, wanazungumza, sauti ya mke ikawa juu kuliko ya mume. Akaondoka anakwenda kumshtakia Umar. Alipofika anagonga mlango, anasikia Saidna Umar sauti yake iko chini, mkewe sauti iko juu mara mbili ya ile sauti ya mkewe. Akapiga bautani akarudi. Umar alipofungua mlango anamwona huyo anakwenda, akamuita, mbona unakwenda? Akaambia, basi matatizo yangu yametatuka. Kwa nini? Nikamwambia nyumbani kwangu niliondoka, mke wangu sauti iko juu, nimekuja kumshitaki, nimekuja hapa nimekuta mkeo naye kama vile vile mke wangu sauti yake iko juu na we mwenyewe uko chini. Sasa nimeona hata nikikwambia utanisaidia na nini? Na sote kumbe tuna matatizo hayo hayo. Saidna Umar akamwambia, sikiliza hapa, naha taghsilu baiti taknusu baiti taghsilu thiyabi taghsilu auladi tatbakhu li ta'am. Huyu ananifanyia mangapi? Nyumba anaikosha, nyumba anaisafisha, anaipiga deki, nguo ananifulia, ananipikia, ana chakula kizuri ananifanyia mengi mazuri. Nikienda nyumba inanukia, nikienda nyumba imepambwa. Kwa nini leo nisitahamali hata mara moja kunyanyua sauti yake juu yangu? Tahamali kidogo. Lakini Umar kayataja mambo, ananipikia, ananifulia, anakosha nguo zangu, anapiga deki nyumba yangu, vyakula vitamu vitamu, na siku nyingine nikienda na ni surprise na vyakula ambavyo sijawahi kula. Ndio wake zetu wanavyotufanyia hivi. Mangapi mazuri wanatufanyia sisi ambayo wallahi Mtu anaondoka nyumbani, mama anamhusia, taahadi wakta taami, chunga wakati wa chakula mumeo. Taahadi wakta manami, wakati wa kulala uchunge vizuri, kitanda kitandikwe vizuri. Tawaq, angalia macho yake vizuri. La taqaw ainuhu minki ala qabihi, asikutizame wewe uko katika mandhari mabaya. Jipambe, jirembe kila mara. Yote haya wanafundishwa, wanakufanyia wewe, hutoi shukrani hata siku moja, na bali wewe unaona wewe ndo ufanyiwe yale, lakini wewe hufanyi. Yeye kama atavaa vizuri kwa ajili yako, wewe huvai vizuri kwa ajili yake. Na Abdullah ibn Abbas alikuwa akitoka msikitini anaenda mahali kuna mto, anaweka kilemba chake vizuri, anajiweka vizuri, smartness. Wale wanamwambia unafanya mambo ya kiwanawake. Abdullah ibn Abbas sahaba mkubwa wa Mtume, sasa unajiremba remba nini? Wanamuuliza, anawaambia nyie hamujui, Mwenyezi Mungu anasema walahunna mithlu alladhi alayhinna bil ma'ruf, wanastahiki kufanyiwa yale ambao wao wanastahiki kutufanyia. Inni uhibbu an atazayyana limraati kama uhibbu an tatazayyana hiya li, mimi napenda nijipambe kwa ajili ya mke wangu kama vile mimi ninavyopenda yeye ajipambe kwa ajili yangu. Wewe sasa hivi ukienda ukimwona mkeo amependeza, ameshapika futari, na hasa mwezi wa Ramadhani, wanawake wanatakiwa wakati huu wa Ramadhani huu wawe wameshamaliza, wameshapika, wameshaweka kila kitu, basi amepaka lipstick kidogo, ameweka wanja kidogo, amepiga deki uso kidogo, hapa podari 10, hapa 20, anakusubiri wewe ukifika tu anacheka kwa tabasamu zuri. Ndivyo inavyotakiwa. Ukifika si utafurahi? Na wewe unatakiwa pia umfurahishe, uvae vizuri, uwe unanukia vizuri, sio unanuka. Akikutegemea hivi wewe unakimbia kimbia kidogo, unakimbia. Hapana, Muislamu ni nadhifu, wallahi alazim. Kuna baadhi ya watu zinavunjika kwa sababu ya usafi tu, kwa sababu yeye analala hata mguu hata kikukosha, lakini mwenzake anataka awe anang'ara daima. Wewe mbona hufanyi? Kuna mambo mengi yanakosekana. Sayyidina Uthman ibn Mad'un alikuwa amekuwa yeye na ibada ibada na yeye hataki kusikia habari ya starehe za nyumbani. Mtume siku moja ameingia nyumbani kwake akaona wanawake wanazungumza na Bi Aisha mwanamke mwenzao, lakini yuko bibi mmoja kakaa akajiinamia. Mtume akauliza, Aisha, mbona mwenzenu yuko hivi? Akamwambia mkewe nduguyo huyo. Uthman ibn Mad'un ni ndugu wa Mtume kwa kunyonya. Akamwambia na nini? Hatujui, sisi tunamuona tu hayupo, yupo hadhir. Akamuuliza, una nini? Bibi Aisha akampa jibu Mtume, akamwambia kumbe Uthman ibn Mad'un ni mtu wa ibada nyingi kama sisi, tasbih mpaka kitandani bado unazo tu, subhanallah, astaghfirullah, astaghfirullah. Ule sio wakati tena, ni wakati wa kutoa haki. Mtume akasema fa'ati kulli dhi haqqin haqqahu, kila kitu kipewe haki yake. Wewe unapanda na misahafu mpaka kitandani. Sasa hivi ni wakati wa kufanya mambo mengine, na ile ni ibada, ni moja katika ibada. Na makompyuta haya, malaptop, mtu mpaka kitandani anayo, tuna mahesabu. Akiguswa hivi, subiri, mimi kuna mambo muhimu hapa. Mambo muhimu wallahi ni mke wako, sio hayo makompyuta yako. Hayo mambo muhimu. Basi Mtume sala salam akajua tatizo la Uthman ibn Mad'un. Tatizo lake nini? Sema yaqumu lailahu wa yasumu naharahu. Usiku anafunga, usiku analala, anaamka akisali tahajudi, akiamka kafunga. Huyo mke hana time naye. Mtume akasema sawa. Wakaonana barabarani siku moja. Tizama hekima za Bwana Mtume alivyokuwa fundi wa kusema. Ama laka min qudwa, kamuuliza Uthman, wewe huna kigezo wewe? Akamwambia naam, nacho kigezo. Kigezo chako nani? Akamwambia anta ya Rasulullah, ndio kigezo chako. Akamwambia sawa. Ataqumu layl, unasimama usiku? Akamwambia naam ya Rasulullah, usiku nasimama. Atasumu nahar, mchana unafunga? Akamwambia naam ya Rasulullah, zote hizo nafanya. Mtume anataka kuhakikisha, lakini angalia hiyo siasa alomuuliza, hawezi kujua nini anataka kumuuliza. Kuna watu tumeshindwa siasa ya kuhukumu kesi. Maadamu kaja chozi linatoka mara nne nne, huyu mkweli tu. Usihukumu kwa machozi, huwezi kujua haki kwa machozi. Anasema bibi mmoja analia, anakuja, mume wangu kanipiga yeye, mtu muovu. Wanasema ama kweli huyu anampiga mkewe, muovu kweli kweli. Nini? Angalia jicho lake, kamtoboa mpaka jicho. Maluni huyu anatoboa watu macho. Wakizunguka wakaenda kwa huyo mume, yeye katobolewa mawili.
Sasa sio mwe na haraka ya kuhukumu. Huyu katobolewa moja, kumbe yeye ndo alianza kumtoboa mwenzake mawili, yote mawili hana. Machozi sio dalili ya ukweli. Mtume anamuuliza, huna kigezo? Naambia ninacho ya Rasulullah. Kigezo chako nini? Usiku unalala unaswali? Kaambia naam. Mchana unafunga? Naam. Akamwambia la tafal, basi usifanye hivyo. Mimi mcha Mungu zaidi kuliko wote, lakini usiku nalala kisha naamka. Aqumu wa arqut, asubuhi ikiamka asumu wa uftir, siku nyingine sifungi. Wa atazawaju nisa, na nakaa na wake zangu naingiliana nao, nampa time. Mtume kimpa time Bibi Aisha atoe story, hadithi ya Umu Zar'i katika fiqh sunna maarufu. Bibi Aisha katoa story, Mtume anasikiliza tu, katoa story. Nani anampa fursa mkewe anatoa story? Inaonekana wewe unasikiliza story za wanawake, tukamwambia huyu amezidiwa kete huyu. Kakaa na wasikiliza wanawake tu, utaota mkia wewe. Unashuka katika akili zao, unapata kufurahi kidogo na wao. Kama kuna mambo ambayo sio ya haramu, ni ya mubaha, wanayataka wafanyie wapate kufurahi. Usifanye tu ya haramu, lakini mambo ya mubaha, twende huku twende, maadamu ni mahala pa mubaha nenda. Hapana kumaasi Mungu, twende huku nenda nao. Chukua ice cream, chukua, kula na wewe unakula, unamridhisha angalau upate kufurahi na yeye. Nilishe kidogo, mlishe. We kumbuka lini ulimlisha mkeo nyumbani, kumbuka. Chukua nyama kidogo, mlishe. Leo nenda kafanya mabadiliko hayo, uone nyumba itakavyokuwa na nuru. Chukua tu nyama tu mlishe kidogo, uone mambo itakavyokuwa. Wallahi utabebwa wewe mgongoni, utapelekwa kukoshwa, utarudishwa, utafanywa mambo mazuri. Watu wengine wanasema mimi na mke wangu hatupatani, kumbe matatizo ni yeye mwenyewe. Njia nyingi zipo, ndogo ndogo tu. Mke wangu nikunyweshe chai kidogo na nikulishe kidogo, fanya mabadiliko, utaona thaura inabadilika katika nyumba yako. Kamwambia la tafalu, usifanye, mimi nafanya hivi na wake zangu naonana nao. Uthman ibn Madhun akaenda kwake, basi siku hiyo usiku hakufanya ibada zote, ibada yake amekaa na mkewe tu anamfurahisha mpaka asubuhi. Mkewe aliporudi pale, bwana Mtume anamkuta mmoja katika walofuraha, yeye ndo namba moja. Aisha kamuuliza vipi? Kaambia wajadtu ma tajiduhu nisaa, nilipata unachokipata wanawake wenzangu. Kapata na yeye yale mambo ambayo wanayakosa wanawake. Ukiyakosa baadhi ya mambo unaona kama wagonjwa, lakini wewe hutegemezi mambo. Kwa hiyo usimsahau mkeo, usimsahau mkeo, mvumilie katika baadhi ya mambo ambayo unaona haya hayatoi, mko yeye na wewe tu, vumilia. Hayo yote ni alwafa. Alwafa, alwafa ya Mtume ilionekana. Tumalize darsa. Siku alipokwenda Fathi Makka, kuna siku aliambiwa na huyu bwana anaitwa Uthman ibn Talha bani Abdiddar, akamwambia mimi ndo nina ruhusa ya kuwaingiza watu katika Alkaaba, hakuna mwingine yoyote, na ufunguo ulikuwa nao wao. Basi wanamuingiza, wewe ingia, wewe ingia. Wakati Mtume hajapata utume, anamwambia wewe usiingie. Mtume anakatazwa kuingia Alkaaba. Niingize Uthman, kwambia hamna, huingii. Niingize, kwambia huingii, mpaka kwa ruhusa yetu sisi. Akaambia unaonaje ufunguo siku moja ukiwa mikononi mwangu mimi nikakunyima usiingie? Akasema unafikiri itakuja siku hiyo? Batnul ardhi khairun min dhahriha, ikija siku hiyo mie bora kuishi chini ya ardhi kuliko kuishi juu yake. Na ilikuja au haikuja? Idha jaa nasrullahi wal fath, ikaja. Akamwambia Abbas, chukua ufunguo. Ufunguo kwa Uthman ibn Mad'un bani Abdiddar. Akamwambia Mtume anataka ufunguo, leteni. Akatoa ufunguo. Lakini wanasema walipoleta ufunguo, basi akamwambia Rasulullah, wape watu wengine ufunguo huu, siwape tena hawa, walituonesha jeuri na kibri. Mtume akamwambia ya Abbas, alyawmu yawmu birrin wa wafa, leo ni siku ya wema na kutosahau mazuri, ni siku ya kutekeleza mambo, usiwe mkali hivyo. Akamwita Uthman ibn Madhun akamwambia, huu ufunguo unaikumbuka siku uliponiambia nisikuingizi we Muhammad, ukasema batnul ardhi, basi leo imefika, unasemaje? Mimi nisamehe Muhammad, nisamehe. Akamwambia nimekusamehe, na ufunguo utabakia mkononi mwako, chukue. Innaha amanatun indakum, ni amana yenu. La ya'khudhuhu minkum illa dhalim, atakayeuchukua ufunguo huo ni dhalim, utabakia katika mikono yenu. Khalida mukhallada, ni hadithi ya Mtume, milele hakuna mtu atauchukua ufunguo huu.
Ufunguo ukabaki katika mikono yao mpaka leo, ndo kabila linakuwa na ufunguo Bani Abdiddar, kwa hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ni nani kati yetu ametekeleza wafa ma Allah, ma Rasulillah, ma annas, ma man sahabahu, ma man qabalahu fi hayatihi al-umuriyya? Hii ni subject tupeane, tufanye mabadiliko katika maisha yetu ili tupate kuwa better Muslim katika siku hizi. Maadili yameporomoka na haki zimepigwa teke. Mwenyezi Mungu atujalie yattabiuna.